Mbuzi vipi hapa?
Ndio maana lile neno ambalo alilasisi mwana tunasema ni mtangazaji bora wa Afrika Mashariki na Kati au wa bara la Afrika, bora wa muda wote, Baraka Addison Mpenja mwana wa Rumalila alisema mimi ni shabiki mchambuzi. Sasa ili kuliishi hilo neno, ndio maana kuna vitu vya kiufundi kama hivi lazima uvijue. Ya unashabikia mpira na wakati unapewa madini, tactics, tactical ndani ya uwanja. Kwa nini Simba tunashinda afu wengine wanasema hatuna furaha? Kwa Robertinho mpaka dakika hii mechi ya 15 hajapoteza. Ndio maana shabiki mchambuzi. Kwa mashabiki wengine Simba anashinda wanambia hatuna furaha, lakini kumwambia hebu tupe sababu za kwa nini hauna furaha, hana sababu. Sasa ili kuepukana na hizo, shabiki mchambuzi nimekuja na ubao unaitwa tactical board kitaalamu wenye thamani ya dola 1200 kama milioni 3 kasoro hivi kutoka China mpaka hapa Tanzania.
Na ulitoa hela yako?
Ni pesa yangu mfukoni kuambia kwamba wao mpira unachezwa hivi. Mpira ni sanaa ya wazi. Mpira ni mchezo ambao kila mtu anauona, lakini sio mchezo ambao kila mtu anaweza akaucheza ndani ya pitch. Ukimwona Chama Mwamba Lusaka namna ambavyo anatawala mpira pale katikati, kwenye eneo la dimba la katikati juu kidogo kwenye eneo la ushambuliaji, unaweza kufikiri mpira jambo rahisi vile. Yaani ukimwona Fabrice Wamba Ngoma midfield teacher huyu akiwa anapiga pasi huko ameangalia pembeni, unaweza kufikiri jambo jepesi, lakini ingia wewe uone. Ingia wewe uvae jezi uone. Dakika mbili nyingi utaomba kutoka. Yes.
Ndio shughuli inavyokuwa hivyo.
Ndio shughuli, ndio maana
Sasa hapa mbona nikiangalia naona, kwa hiyo huyu mtani wako Yanga huyu.
kwanza tunaanza
Kwa nini Simba na Yanga hapa sasa?
huyu ni Yanga. Alafu huyu ni Ihefu.
Sasa Ihefu vipi? Ihefu ndo anavaa hivi sasa, si Simba huyu?
Ihefu aliingia kwenye mfumo wa Robertinho. Yes, yani Mwalimu Abubakar Katwila alikaa kaisoma Simba. Wai Robertinho Vieira amekutana na Simba mara mbili tangu amefika nchini. Mara na zote anapata matokeo against Yanga. Nifanyaje? Akachukua video zote za Robertinho, mechi zote za Robertinho, akafanya analysis, akaja na jibu sahihi ambalo jana kwenye majarubu ya mpunga pale uwanja wa Highland Estate kule Umbaruku, kuna mtu mzima amedhahirishwa, amepigwa goli mbili za ufundi. Zile goli ni goli za kideoni, tunasema ni goli ambazo zinaweza kufunga Xavi Hernandez wa miaka hiyo, Iniesta miaka hiyo, Cristiano Ronaldo miaka hiyo, David Villa miaka hiyo, Leo Messi wa pale Nou Camp, wa pale Nou Camp wa miaka hiyo. Unanielewa vizuri?
Tuko sambamba.
Magoli yote ambayo amefungwa jana na Ihefu ni magoli ambayo yana mizani ya world class goals. Unanielewa? Ndio maana nakwambia huyu ni Yanga, huyu ni Ihefu.
Kwa hiyo huyu Ihefu, yani ile hapa hii tunamtoa sasa Simba, hapa tunamvalisha Ihefu, ndicho ambacho kinaonekana hapa.
Yes. Ihefu, Yes.
Ehe, kwa hiyo mbungi ilichezeka vipi?
Yes, ukiangalia ambavyo walifanikiwa Ihefu, mpira maeneo yao kufanikiwa ilikuwa ni eneo la katikati. Unaelewa? Tunasema defensive midfielder pamoja na attacking midfielder. Na eneo lingine walifanikiwa ni eneo la nyuma la ulinzi wa ukabaji ambalo lilikuwa kiongozwa na kapteni au nyampara mkuu Juma Nyoso. Unaelewa eneo hili. Then eneo lingine ambalo walifanikiwa ni eneo la mbele kwenye pesi ya 1/3 ya uwanja wa Yanga. Yani eneo la ushambuliaji ndio ambapo anaingia Charles Lamfia, mtoto wa nyumbani yule, pamoja na Lemi Kisu as usual. Bonge moja striker ambaye hawa Ihefu wameweza kuwa nao kwa wamebahatika kuwa nao kwa hivi karibuni. Lemi Kisu bonge moja ya goli sana amefunga. Ile ni sanaa kubwa sana ambao kama wewe sio clinical finisher, kama wewe sio striker mwenye sanaa ya kufunga, huwezi kupata goli lile. Yaani jana kuna watu watamlaumu lile shati Didier Diarra. Watamlaumu
Kwamba Djigui Diarra ni shati mdaka mishale.
jana ilikuwa ni shati, yani kwamba hakuna kitu pale. Yani lile goli linafungwa kipa yote duniani na yeye mwenyewe shati akiwemo anafungwa. Hata kama Didier Diarra angekuwa watano wa golini pale wangefungwa lile yale magoli. Angalia goli ambalo imetoka kwenye pesi ya kulia, ndio maana eneo la ushambuliaji 1/3 ya uwanja imekuja katikati karibu na box la Yanga. Alafu Victor Akpan akailuka juu kidogo kuwapoteza maboya defensive ya Yanga, maana back four ikakutana na Charles Lamfia ambaye hakufanya kutuliza. Ndio ile tunasema sanaa ya ufungaji, clinical finish. What a goal! Bonge moja ya goli ambalo amescore limebaki kwenye memory yangu. Nimetoka Dar es Salaam jana njiani usiku naliota tu lile goli la Charles Lamfia.
Goli la Charles Lamfia.
Kwa hiyo binafsi hapo ndipo alipozidiwa.
Kwa hiyo Yanga walishikika wapi hapa?
Kwa hiyo Yanga walizuiliwa kwenye defensive, kwenye mfumo wa kuzuia. Namna gani ambavyo hawa Ihefu walikuwa more compact kwenye eneo lao la ulinzi, maana yake transition to defensive, kwenye kuzuia hawakuwapa mwanya hata mmoja wa safu ya ushambuliaji ya Yanga kupitisha Nafasi au kupata chance yoyote ya kupita, isipokuwa chance moja ambao wao waliipata ya dakika 4 tu ya uzembe ambao Zizo Pacome aliweza kufunga kuiconvert kwenda kwenye goal. Unanielewa? Baada hapo walipotambua makosa yao wakaziba, wakatengeneza kitu kinaitwa compactness. Unajua ukimsikiza Robertinho anakuambia we were very compactness. Ndio hiyo nayokuambia mimi kwamba wakaa solid, maana yake huwezi kupitisha hata mguu. Yes, kuanzia back 3, back 2, back 4, back 5. Then juu yao ukihudumiwa na viungo ambao wanashuka chini kusaidia safu hii ya ulinzi. Very compactness. Walikuwa very fantastic. Unaelewa? Then wakasaidiwa hapo. Maha Yanga si ni bora kuna eneo ushambuliaji. Tunazuia wote, tunapanda wote. Wakipata mpira watatengeneza kitu kimoja kwenye article ya transition to attacking inaitwa counter attack to press. Unaelewa? Counter to press. Wanapiga mpira kwenye press ya kushoto au ya kulia au katikati ambako mtu kama Lem Kisu anaweza kunufaika nao au Charles Lampia. Na ndio maana wakafanikiwa. Unaelewa? Kwa hiyo Yanga jana aliingia kwenye mfumo wa Robertinho ambao ulibebwa na Abubakar Katwila kichwani mwake, tactical mbinu ambazo zilimsaidia kuwawini Yanga. Yaani Yanga aliingia mfuko, yani hata kama jana Ihefu angeamua kucheza na leo tena na Yanga, bado Ihefu angepata matokeo. Na wangeamua tena kucheza kesho yake, wangepata matokeo kwa namna ambavyo alivyokuwa amezimaster mbinu za Robertinho, mwalimu wa bore, mwalimu wa objective football, mwalimu wa mpira, kocha huyo.
Acha bana kivipi?
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni habari
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Yanga walikuwa dhaifu maeneo yepi?
maeneo hayo.
Eneo la kati, lakini pia eneo la ulinzi.
Yes, walipotezwa kwenye eneo la kati. Ndio maana kama unabisha hawakuwa wadhaifu kwenye eneo la ulinzi, mbona wameruhusu magoli mawili kupita? Maana yake walikuwa hawako bora kwenye eneo la ulinzi, kwenye kuzuia. Kwa wakati wao wanafanyiwa mashambulizi wao, na inakuwa ni transition to defensive, kuna kujipanga kwenye mstari wao wa mwisho, ndio udhaifu ulipatikana kumruhusu Charles Lampia kuwa free kupiga mpira kama vile anakula kishada. Unaona nzuri? Hii hapo ndio ilikuwa shida. Kwa hiyo binafsi nitaka niwapitishe kidogo hapa tu kwenye mbinu za Robertinho ambazo Yanga waliferi na hatimaye wakaingia kwenye mfumo na wakaadhibiwa. Binafsi tumefurahi, na mimi binafsi leo natoa sadaka ya 100,000 pale msikiti wa Ijumaa. Yes, kwa sababu Yanga amepoteza pointi. Walikuwa wanaongea sana, wakatuambia Privadinho, Ali Kamwe mdogo wangu yule na kina Abdulaziz, siku moja wajipanga baada ya mechi. Wakasema mechi 5 magoli 30, alama ngapi? Mechi 5 magoli 50, alama 30. Maana yake wakiamini katika zile mechi 10 kila mechi watakuwa wanafunga goli 5 5 5. Kwa mechi 10 magoli 50. Watakuwa na alama 50 kwenye mechi, alama 30 kwenye mechi 10. Kimetokea nini? Mechi ya kwanza na JKT goli 5, ambako JKT walikuwa dhoofu hali, maskini ya Mungu. Ndio kwanza wametoka kushuka kupanda daraja. Wanakuja kucheza na KMC ambaye wako hoe hae. Unaelewa zuri? Unaelewa zuri? Wanapata goli 5. Sasa mechi ya tatu nakutana na mtu ambaye iko vizuri na Mungu akapata goli ya jioni kwa tabu sana. 5 zikakata hapo. Mechi ya 4 wanakuja kukata utepe hapa mashamba ya mpunga pale Mbarali, na wale jamaa wa Mbarali ni watu wema sana, wameamua kuwapa mpunga kwa wapelekea wake zao. Sio unaona nzuri? Yes, yani mtu anakupiga anakufunga, alafu anakupa na chakula bana, pelekea nyumbani familia. Kwa hiyo binafsi umeshukuru kile kidogo kimeisha. Timu bora imepakatwa pale uwanja wa pale mashamba ya mpunga. Kwa hiyo ile timu bora ya soka Gamondi si magoli 5-5 tumeona imeshuhudia kifungu, lakini ile timu ambayo wanasema sio bora mpaka dakika hii ni unbeaten kwa michezo yote ambayo Robertinho amecheza. Mind you, Robertinho amefika Tanzania msimu uliopita alikuwa nusu msimu. Amekabidhiwa Simba, amecheza michezo 15 NBC Premier League. Ameshinda michezo 13. Michezo miwili ametoa draw dhidi ya Namungo uwanja wa nyumbani pale, uwanja wa Majaliwa goli ya 1-1, na dhidi ya Azam iliyokuwa bora pale uwanja wa Benjamin Mkapa goli la Princess Pereira Dube akaja kusawazisha Kibu Dennis mkandaji baada ya sababu ya dakika 75. Unaelewa? Kwa hiyo kuna ligi hajapoteza Robertinho. Kuna kocha kama huyo. Katika ligi hiyo hiyo Robertinho toka ametua Simba amefunga goli 48. Yaani juzi zile tatu za Coast zimekuwa goli 48 jumla. Ameruhusu magoli 8. Yaani ukuta wake Robertinho ndio maana kwamba very compactness, unaelewa? Ukuta wake umeruhusu magoli 8 tu. Huyo Robertinho ambao anasema ni kocha mbaya. Lakini Robertinho huyu huyu kimataifa amefunga michezo mitatu tu dhidi ya Horoya, Conakry Guinea away, dhidi ya Raja Casablanca home and away, na dhidi ya Wydad Casablanca peke yake. Tumeanza ligi, Robertinho huyu amechukua ngao ya jamii, unbeaten, hajafungwa na mtu yeyote, sio Utopax, sio Singida Fountain Gate, wote hajamfunga Robertinho. Sasa kuna kocha mzuri kama huyo tayari ameshachukua taji la kwanza, ile tunasema Rocco Treble, manake vile vikombe vitatu vya treble Tayari tushachukua kimoja kipo kabatini, bado vingapi? Viwili. Bado NBC Premier League ambayo tunachukua mwaka huu na bado FA Cup ambayo tunachukua tena mwaka huu. Unaelewa vizuri? Huyo Robertinho amepeleka Simba group stage ya CAF Champions League unbeaten. Kuna kocha bora kama huyo? Sasa leo tunao hawa wajelajela watatuambia kwa nini tulivyokuja mara ya mwisho hapa walituzuia kufunga magoli mengi.
Tanzania Prisons hao, kwa sababu umezungumzia ligi kuu ya NBC, umesema kwamba mnachukua ubingwa.
Yes. Yeah.
Kama niko sawa sawa, ulisema unbeaten mnachukua nye au hamfungwi?
Ndio, sasa unajui.
Kwa hiyo msimu huu
Sisi hatupotezi mechi. Sisi kwa Yanga tuna alama 6. Yanga yule.
nje ndani mnampiga.
Mind you, juzi nilikwenda kuongea na Robertinho. Akaniambia, "Mohamed, you know why Mohamed? You know why Mohamed? I can play with Yanga every day but they will never beat on me."
Acha bana.
Anakuambia naweza kucheza na Yanga kila siku lakini wasinifunge hata kidogo. Yaani wamejitahidi draw. Anawajua Yanga kuliko hata anavyojua Simba. Robertinho mbona anakuambia.
Do.
Ndio maana unaona kuna kelele za mashabiki wa Yanga wanatengeneza propaganda, sisi tuonekane kocha wetu ni mbaya ili tumwache waweze kufanya kunufaika kwamba limeondoka jamaa lile. Ndio maana kuna group moja ya Yanga walikuwa chat, kuna group moja kubwa tu ambao hata viongozi wa Yanga hapa. Mimi ile chat nikainasa, nimepost kwenye Instagram yangu pale. Ukiingia official Mohamed_TZ nimekuwekea zile chat. Yaani mashabiki wa Yanga wanafurahi, bora aliondoke, tumeingiza kwenye mtego, wameingia. Bora aondoke. Kiukweli hili babu toka limefika bwana linatutesa mno.
Yaani kwamba Robertinho aondoke kwa sababu anatesa.
Kwa sababu wanawatesa Yanga. Kwa hiyo wameamua kutengeneza propaganda ambayo ili sisi tuingie kwenye mfumo, hiyo propaganda ambayo itaweza sisi tuingie kama jaziba tumfukuze Robertinho Vieira. Unaelewa? Ili wao wanufaike na pona yes, ametoka mbaya wetu, mechi inayofuata tufungwe. Sasa Robertinho yupo, bado yupo sana. Haondoki. Bado yupo?
Sawa, bado yupo sana, haondoki. Tayari mmefika jijini Mbeya na mnakwenda kumenyana na Tanzania Prisons. Tunafahamu mkikutana mtanange unakuwa ni mzuri, kila mmoja anakuwa anavutiwa na ule mtanange, lakini mwisho wa siku anayekuwa amechanga karata zake vizuri ndiye ambaye anaondoka na alama tatu.
Yes.
Tuambie kuhusiana na huu mtanange ambao mnakwenda kucheza leo.
Yes, utakuwa ni mchezo mgumu kama unavyojua hakunaga mechi rahisi kati ya Tanzania Prisons pamoja na Simba Sports Club. Na kama unavyojua washirika wao wamewaahidi kupata milioni 30 kama wataifunga Simba. Maana yake hilo tu inaifanya mechi kuwa yani hivi mchezaji wa Tanzania Prisons toka ameambiwa milioni 30 anapewa, yani analala anaota, naifungaje Simba? Lakini tunawaambia milioni 30 hawapati na kipigo kiko pale pale. Binafsi tumejiandaa, tunajua ni mchezo mgumu na haijakuwa mechi rahisi Simba kucheza uwanja huu wa Sokoine. Na kwa nini tunatakiwa tushinde? Tunatakiwa tushinde ili sisi tujitofautishe na wao kwamba sisi ni timu kubwa barani Afrika, timu namba 7 kwa ubora, timu ambayo wiki mbili zijazo tutakuwa tunamkaribisha hapa National R kuna hali za nyumbani kuna ufunguzi wa African Football League kama ufunguzi wa mashindano makubwa kwa ngazi ya vilabu barani Afrika. Nafasi pekee ambayo Simba Sports Club tumeipata kwa sababu ya ubora wetu, sio upendeleo, ni ubora wetu tunao. Kuna watu waliamua kuandika barua za maombi wakanyimwa, wakamwambia hii ni X. Huko hauji kwa kuomba, unakuja kwa ubora wako. Unaelewa vizuri? Kwa binafsi tunajua ni wagumu hawa. Fred Kiminzile yuko pale prison. Unajua ni mwalimu mzuri sana wa Tanzania ambaye amekuwa amevinasua vilabu vingi. Ni mwalimu ambaye ana weledi wa masuala ya soka, hasa kwenye defense ni mzuri sana. Kwa hiyo tunajua tutashinda, lakini sio magoli mengi. Goli mbili tu ndio tutawafunga. Kutokana na yes.
Kwa nini mbili na una imani kubwa mnawafunga goli mbili?
Kocha Robertinho akianza mfumo wa 4-4-2-3-1, maana yake Bareke atakuwa mbele hapa. Umeona? Bareke atakuwa hapa mbele. Unaelewa? Huyu Jimmy Botos Bareke ni mtu hatari sana. Kuna wakati sisi tunafanya transition to attack, maana yake tunafanya mabadiliko kwenye kushambulia. Maana yake build up itaanzia kutoka kwa Ayubu Leklade itakwenda kwa Mohamed Zimbo Junior. Robertinho amemwambia sasa ni pass tatu mko golini. Yaani pass tatu ndio maana direct football, mpira wa kasi intense. Itatoka kuja hapa, itakuja hapa, itakuja hapa, itakutana Bareke ana score. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho tumeandalia, mfumo ambao utatupa mashambulizi mazuri kila wakati tuko kwenye lango la Tanzania Prisons. Tunajua huwa wa tabia ya kupaniki.
Kwa hiyo ni 4-2-3-1.
Leo ni 4-2-3-1 ambayo Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin wataanzia kwenye ile eneo la katikati hapa. Kama unavyojua Baraka Mpenja anamuita Fabrice Luamba Ngoma midfield teacher. Na kwa taarifa yako, kuna zile pasi ambazo Simba imeongoza pasi 1300 kwenye hii round 3, Fabrice Luamba Ngoma peke yake ana pasi 640.
Huyo ndio mwalimu.
1300 kwao 700 ndo wengine.
Yes, 640 za Fabrice Luamba Ngoma, mwalimu wa pasi.
Kwao 660
40. 640 ndio za Fabrice. 660 mwalimu wa mpira, ndio mwalimu wa viungo duniani. Ndio maana Baraka Mpenja anamuita midfield teacher. Ni kweli ukimwangalia jinsi anavyocheza, angalia eneo ambalo anahudumu huu Fabrice. Huwa ni shida sana kwa watu kupita hapa katikati. Sehemu pekee ambao wapinzani huwa wanapita kwa Simba siku hizi baada ya Simba hii ya Fabrice Luamba, wanapita kwenye pesi ya kushoto au pesi ya kulia. Unaelewa?
ambapo yupo na
Ambao huwa ipo Shomari Kapombe au Mohamed Hussein. Na kwa nini huwa wanapenda kupita huku? Kwa sababu Mohamed Hussein tukishambuliwa sisi huwa anapenda kuingia ndani. Na huyu Shomari huwa anapenda kuingia ndani. Alafu back 4 inakuwa sio back 4, inakuwa ni back 2, ana back Shema Lune na Kedi Wilson Juma. Au kama ni Shema Lune na Enoch Kinonga ambaye kama anakuwepo, kama hajapata majeraha, wanabaki hapa shape ya watu wawili. Hapo katikati inakuwa ni watu wanne, watano wanakuja huyu namba 10 wanakuwa hivi. Kwa hiyo tunakuwa tuna watu saba katikati ya eneo la uwanja. Wanaachia wao kupita ili hili group likishuka hapa, kwa sababu tuna Fabrice Luamba Ngoma ambaye ni mrefu kwenye height, ana futi 6.8. Ni rahisi kuwin mpira wa juu, maana yake aerial balls na ku clear out na kuanza build up. Kwa hiyo leo hawa jamaa tutawapigia mpira tunasema ni mpira huzuni, lakini lina matokeo ya pointi 3 na mechi na magoli mawili.
Kwa nini pira huzuni?
Asi ndio watu wanavyosema hivyo kwamba Simba haina furaha. Sawa. Kwa hiyo sisi tutapiga pira hilo pira huzuni lenye alama 3 ambao tutakuwa na alama 12 kileleni na magoli mawili ambao tutakuwa na magoli 11 kileleni. Kwa hiyo hakuna anayetufikia kwa magoli na kwa point. Tutakuwa pale kileleni. Kwa hiyo binafsi ndio mifumo ambao natamani Robertinho Vieira angekuwa kichwani mwangu aweze kuwa inject hao. Alafu hawa atakuwa wafungwe mapema ili baadaye wapaniki jioni. Wakipaniki tunakuwa tuna mtu anaitwa free role player ambao always huwa anaanzia kushoto huku. Clatous Chota cha Mamba Lusaka atakuwa anageuka, anakuja katikati hapa, anakuja huku, anakuja hapa, anarotate huku. Hapo hapo sasa tunasikia ile chenga toara, ball brain, ball dancer. Mnaelewa zuri? Yes, atakuwa anazunguka jinsi anavyojisikia na hatimaye tukimfanyia sub Saido anaweza kaingia yule Soma Onana ambaye pia ana kasi, anaweza akapeka mashambulizi eneo la huku na kuingia katikati na hatimaye tukapata chance nyingi ambazo leo kila chance tutanihesabia. Leo kila chance Robertinho nilimwambia bana, ongea na safu yako ushambuliaji. Ukiangalia mechi iliyopita pa Dynamo tulipata chance 4. Chance ya Jimmy Bareke ambaye alipewa assist na beki wao pa Dynamo alishindwa kuiconvert kwenda kwenye goli. Chance ambayo John Bocco alipata pasi ya ice cream ya maziwa kutoka kwa Clatous Chota cha Mamba Lusaka alishindwa kuiconvert kwenda kwenye goli. Chance ambayo alipata Saido Ntibazonkiza alishoot akagonga mwamba mtambo wa pala chini kule, akagonga mwamba. Alafu kuna chance nyingine ambayo John Bocco alipata pia alishindwa kuitumia. Kwa hiyo obvious kama tungeshinda zile chance 4 maana yake tungewafunga wale 5-1, tungefuzu kwa kishindo. Lakini all in all tunashukuru Mungu tumefanikiwa kwenda group stage ya CAF Champions League katika timu 16 bora barani Afrika, kwenye nchi 55, kwenye bara ambayo ina wakazi bilioni 1.8. Bilioni moja point sisi Simba ni vilabu miongoni mwa vilabu 16 ambao tupo kwenye group stage ya CAF Champions League.
Sawa, mimi nikushukuru na niwatakie wanalunyasi kila la kheri.
Tunashukuru sana, na hapa Mbeya leo patachanika hapa. Tunawaambia tu ambao wako mbali majumbani, fikia saizi saa 2 sisi tuko uwanjani. Yaani saa 2 tushakuja uwanjani. Tulivyo na hamu na mechi. Kwa binafsi leo hatuna excuse, ni alama 3 na goli za kutosha na hatimaye tuweze kurudi Dar es Salaam kwa sababu tunaelekea sio Dar es Salaam. Tukitoka hapa tunaelekea Singida. Tuna mchezo dhidi ya watu wa nyumbani kwenu pale.
Singida Fountain Gate FC ama Singida Big Stars.
Yes. Yes, walimalizeti pale uwanja wa Liti. Na tuna kumbukumbu mbaya. Mara mwisho tunafika pale tulitoa draw, nakumbuka draw ambayo mtoto Peter Banda, Wonder Kid aliweza kusawazisha akitokea bench. Mchezo ule Chama Clatous Mamba Lusaka alikuwa jukwani akitumikia kanuni, adhabu ya kikanuni. Kwa hiyo safari hii tunaambiwa na Singida Chama yupo.
Safari hii wanaambia wana Singida Chama yupo, ndivyo ambavyo anaweka nukta hapo na amekoleza wino shabiki mchambuzi Daktari Mohamed Hamisi, mwanachama wa Simba Sports Club, ikiwa na yeye tayari ameweza kutua hapa jijini Mbeya kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Tanzania Prisons na wao wana Lunyasi mnyama mkali Simba Sports Club. Ni majira ya saa 10 jioni. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera Ni Wilvin Trends na Mpenja TV, tunazungumza michezo kutoka hapa jijini Mbeya. Tunadhaminiwa na Chimwene Safari. Ni basi bora kabisa kwa ajili ya kufanya safari kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya Dar es Salaam. Vijana Real Estate, kampuni ya kuuza viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu, wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. City Movies, hawa ni wauzaji wa movie za aina zote, wanapatikana Tabata Chang'ombe kule.